Wakenya wote, kila mtu ashikwe apelekwe jela.
Eh, mama yangu, game over.
Kasongo, unajua kitu wenye wamekupangia 2027 kweli? DCP itashinda tena upresident na wote enda nyumbani.
Hiyo haiwezekani kabisa, wasahau hiyo na wakwende.
Ruto atashangaa ikitangazwa.
Tutangoja kura itangazwe State House.
Hata amini.
Na niliwaambia nitawamalizia asubuhi na mapema.
Kasongo, ngoja kabla hujasema maneno ya asubuhi, hebu nikumbushe election ilifanyika wapi juzi?
OLKALUO.
Ah, kumbe unajua. Sasa wewe ni one
Two term.
One term.
Two term.
Tutamu ya mama yako.
Sasa Kasongo, tuseme hii kazi ya upresident ukimaliza, utakuja kuungana na nani wa kwanza?
Nikimaliza hii kazi nitakuja niungane na Pastor Ng'ang'a.
Ni wewe my friend.
Wewe mtu mjinga sana.
Allah.
Pastor Ng'ang'a ni kama amekuruka futi 10. Sasa wewe jipange bana.
Watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku. Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende.
We.
Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee, na tuende Sugoi, tukae na William na turekebishe.
We.
Gachagua, hebu nikumbushe huyu nani anaongea huyu?
Tuone. Mzee amepotea kabisa.
Kuku wewe.
Ati ni siku ya wafanyikazi, kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term.
Nimeshangaa sana.
Sasa kwa ufupi tuanze kusema Ruto must.
Ati Ruto must go, go ya mama yako.
Wewe nyamaza.
Kasongo, I hope umesikia hiyo maneno.
Mimi siondoki hapa mapema, mimi niko hapa kukaa.
Wacha nilie kwanza. Ui!
Allah.
Ai, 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 ai. Tumezunguka haki.
Sasa kwa ufupi unamaanisha?
Hivyo mjipange kunizoea.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Si mimi sahii nafeel kila mahali. Hakuna mtu anakutaka, anasema Ruto must go.
Hakuna problem. Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi.
I can't accept that.
Kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. Hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati.
Sasa Kasongo, kumaanisha hii kitu ushaweka kwa mfuko ama vipi?
Hapana. Really? Sio mimi. I will not agree.
Hey, my friend. Ah, wa.
Acha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.
Hizo pembe ni mimi nitakata.
Unasikia wewe?
Gachagua, nashuku huyu jamaa kama hii kitu ashaweka kwa mfuko.
Kweli? Kweli, that is true.
Hey, my friend. Ah, wa.
Ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza.
Kasongo, ni ukweli venye Gachagua anasema?
Kabisa.
Jesus! Nonsense. It should not even be a dream.
Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu. Unisamehe, you picked the wrong fellow.
Wacheni upuzi.
Because wao walikuwa wananiambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa.
Allah. Allah. Allah.
I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country.
Huyu mtu hata mkamblame, what do you want him to do? Afanye nini?
Kila mtu ajipange.
Not somebody who is going to gain directly from it.
Why, sweetheart, why?
He serves 10 years. If he has to be elected the second time, home.
No, they where God keep you.
If the Kenyans decide not to elect him again, home.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana, hiyo haiwezekani.
Nini mbaya unatutisha hivi?
Fikiri ati oh, ni kutisha watu. Hakuna kutisha.
Kama sio kutisha, ni nini hiyo unafanya sasa?
Wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya.
Ng'ombe wewe.
Usipohama
Ama wataenda jela. Ama waende wapi? Bas, story finish.
Sasa huyu mjinga anakudanganya, kwani wewe ndio huku na nini?
Wacheni upuzi.
Maumbo hawa. Ingine nasikia kama naweza tafuta kiboko nipige watu. Uone hapa siku moja.
God have mercy upon us.